Kwa mara ya kwanza mwaka 1985 timu ya Simba inawafunga National Ahly. Mechi ilichezwa Mwanza, uwanja wa Kirumba Stadium, na tuliwafunga Waarabu goli 2-1. Ni kwa mara ya kwanza tunavunja mwiko wa kuwafunga Waarabu Tanzania. Ndio ilikuwa mwaka 1985. Na kipindi hiko Idi Pazi alikuwa ameshaondoka, nimebaki mimi goalkeeper peke yangu. Kwa hiyo goalkeeper nilikuwa mimi Moses Mkandawile, namba 2 alicheza namba 2 alikuwa Kiwelu Musa, namba 3 akacheza Asmani Maulidi, namba 4 alikuwa Tobias Nkoma, namba 5 akacheza Twalibu Hilali, namba 6 Ramadhani Leni, namba 7 alikuwa Ibrahim Marekano marehemu, namba 8 Mtemi Ramadhani, namba 9 alicheza Malota Soma, namba 10 Zamoni Mogera, namba 11 alicheza Sande Juma. Na katika mechi hiyo wafungaji walifunga, wafungaji wa kwanza, maana sisi tulianza kutangulia kufungwa na mchezaji mmoja anaitwa Mahmoud El Khatibu, walikuwa mwingi sana kwa jina Oltani Bibo, ndio aliwahi kutufunga goli la kwanza. Kabla half time Zamoni Mogera akasawazisha. Kwa hiyo mpaka tunakwenda kipindi cha kwanza tulikuwa tumefungana goli 1-1. Kipindi cha pili tuliporudi katika dakika kama za 30 tulipeleka mashambulizi mengi golini kwa National Ahly. Mtemi Ramadhani akaweza kufunga goli la pili ambalo likawa goli la ushindi. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda kwao, bahati nzuri na wao wakatufunga goli 2-0, kwa hiyo tukawa tumeondolewa katika mashindano.
Pale katika dimba la Sheikh Gamal Abdel Nasser, Cairo, Misri.
Ndio.
Tueleze kidogo uhalisia wa hiyo mechi huko ulikuwaje? Maanake kwa masimulizi ya kawaida wanakuambia viwanja vya Misri ni tabu, kuna vitisho na nini. Wewe kukutana msukosuko wote?
Msukosuko tulikutana nao kwa sababu siku ya kwanza tumefika pale kupokelewa tu airport. Shughuli ilianzia pale. Tukakuta watu wamejaa vurugu uwanjani pale, kwa sababu kwanza hawakuamini kama Simba wameweza kuifunga National Ahly. Hicho kitu Waarabu hawakuamini kabisa. Kwa hiyo kwanza wakataka kuona wachezaji waliofunga National Ahly ni wa aina gani. Bahati nzuri zaidi kulikuwa na balozi wetu wa Tanzania anaitwa Balozi Swedi. Alikuwa kule, ndio alikuwa balozi. Yeye alichofanya atufanyia maandalizi kuanzia mapokezi na wapi tutafikia. Kwa hiyo tulipofika tu airport, yeye akawa amekuja kutupokea, akatuambia watu wameleta basi hilo hapo, hebu msipande hilo basi, mimi nimekuja na gari zangu za ubalozi, twendeni kwenye gari hizi. Kwa hiyo tulipopanda ndani ya gari ya ubalozi, tukajua tunakwenda hotelini. Yeye akatupeleka nyumbani kwake katika makazi yake anayoishi ya ubalozi. Na nyumbani kwake alikuwa ameandaa, aliondoa vitu vyote barazani akatandika magodoro chini. Kwa hiyo sisi tukalala pale. Siku hiyo tulofika. Siku ya pili akasema mazoezi kama nataka kufanya ya kawaida mtafanya kwenye garden yangu. Hakuna ruhusa mtu kutoka hata nje ya geti la pale nyumbani kwake. Kwa hiyo tukawa tuko hapo mpaka siku ya mechi ambayo tulitoka pale, yeye akiwa na gari yake mbele anaongoza na bendera ya Tanzania, tunakwenda uwanjani. Kufika uwanjani bado kukawa tena na mambo ya figisu figisu, anakuambia geti lenu namba 3 kapiteni kule. Tukifika na gari kule wanatuambia geti limefungwa, wanatuzungusha. Mwisho balozi akafanya mpango, kuna geti ambalo lilikuwa wazi la wapita watu kwenda uwanjani. Kwa hiyo tukaambiwa tuingilie kupitia mlango. Tukaingia mpaka uwanjani. Pamoja na kuingia uwanjani, tukafika kule baada ya warm up tukaambiwa chumba chenu ni hiki hapa. Tunaambiwa nyinyi ingieni huku, National Ahly wataingia huku. Tukaambia kwa nini mnatulazimisha tuingie huku, National Ahly waingie huku? Sisi hatutoingia, tutawasubiri mpaka National Ahly wafike, tuone wanaingia chumba gani na sisi tutaingia chumba gani. Kwa hiyo timu ya National Ahly ilipofika, walipoingia katika chumba walichoingia, na sisi tukaambia tunaingia humu. Kwa hiyo sasa ikawa vurugu mechi pale. Kwa hiyo wakaamua bwana, badala hiyo mtakaguliwa hapa hapa nje. Kwa hiyo tulikaguliwa pale pale nje, kila kitu, tukaingia uwanjani. Uwanjani kulikuwa na matukio yale ya kawaida. Wanapiga zile baruti zao, zinatua kwenye uwanja, zinatatarika zile. Sasa kama uko haukuwa mzoefu, utaona kama moto unakimbia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Nakumbuka mimi kuna kipindi wakati niko golini, walikuja watu wawili wametoka jukwani wameshuka mpaka kwenye nyavu. Kwa sababu kila walipokuwa wanapiga goli wanashindwa kupata goli. Kila wakipiga naokoa. Kila wakipiga naokoa. Wakaona kuna nini pale?
Kwa hiyo wakaja pale golini wakaanza kushika nyavu zile, unaanza kukunguta nyavu, wamekunguta nyavu wakaacha. Basi kuna kipindi mimi nikamwita refa, bwana nafanywa fujo. Na wakati mwingine wanakuja wanakaa pale na kamera, ukipigwa mpira wa kona ukitaka kudaka unawasha flash kwa wakati mmoja wote zinakupiga usoni. Kwa hiyo unakuwa huwezi kuona mpira vizuri. Refa akaja akaamuru, bwana wale watu wote waliokuwa pale nyuma pamoja na wapiga picha waondoke. Badala yake kuna baadhi ya wachezaji wakina pamoja na kocha wakaja wakasimama nyuma ya goli langu. Kwa hiyo ikawa tukacheza mpira mpaka tukamaliza.